Kenya's Gold.
Naam, mtazamaji, bila shaka kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Kenya's Gold. Tupo sokoni, namna unavyoona nimeshikilia mkongojo kule. Hawa ni ngamia, wanyama njori njori kweli kweli, ukiwakaribia hasa kama mezaa atakuvuruga kweli kweli. Angalia titi lake, unakama unapata maziwa na baadaye yale maziwa yanakwenda sokoni bila wasiwasi, yanatembea kwa madaha, mbwembwe, hanjam na madoido aina yake. Raha ni kwamba baadaye unapoona nundu ujue kwamba atakapokwenda kuchinjwa nyama itakuwa ndo inafurahisha sana. Wanaitwa urus, nyama iliyo katika nundu lake. Na bila shaka ukiona kamba wamefungwa vile ni kwa sababu kuna wengine ambao watakwenda mbali kutoroka. Majina ambayo yameandikwa kule HR ni jina la yule mkulima ambaye ameandika, bila shaka kumaanisha ni jina lake. Utaona vile vile kuna alama ambayo yule ngamia amewekwa karibu na jicho lake. Huyo ni kumaanisha kwamba yule ngamia ana mmiliki wake anayefahamu ngamia wake kutokana na alama hiyo. Anaangalia yule ndama, ananyonya taratibu kwa raha aina yake, akisubiri kukua ili baadaye kwende tafute vyakula kule shambani. Mkia wake anawewesua kweli kweli, angalia mdomoni, anachukua vyakula vyake, raha aina yake. Mtazamaji, namna tulipokufahamisha awali, kipindi cha Kenya's Gold ni kipindi ambacho kitakufunza mengi kabisa kuhusiana na ukulima. Hapa ni darasani kweli. Asante sana kwa kujiunga nasi. Jina langu ni Emmanuel Terer. Kuna mengi tumekuandalia siku ya leo. Tunamzungumzia mnyama njori njori, mnyama tunamuita ngamia. Wakati tunakwenda kule primary, tukakwenda sekondari, tukasoma kuhusiana na ngamia kwamba yeye anaishi kwenye uyabisi au jangwani. Kwa nini itakuwa ni rafiki wa yule mfugaji wake. Vile vile tukikwenda kule kutafuta huyu ngamia, tulipita msituni, tumeshuka hivi tukaingia msituni, na nikufahamishe kwamba gari linakwama kutokana na vumbi ambayo ipo kule Garissa, lakini dereva wetu siku hiyo basi Mureithi alihakikisha kwamba tunafika salama. Kwako mtazamaji ni kuandika sasa. Kuna makala ambayo tumekuandalia, tunaye mtaalamu ambaye anafahamu sana ufugaji wa huyu ngamia. Tazama makala yafuatayo. Naomba sana ujitambulishe, utuambie jina lako, kisha utuambie cheo chako na kazi ambayo unaifanya.
Kwa majina mimi naitwa Dr. Harriet Hambe. Mimi ndio mkurugenzi msimamizi katika idara ya mifugo Garissa County, na sisi kazi yetu ni kushughulikia uboreshaji wa mifugo hapa Garissa, upande wa lishe, afya, mambo ya genetics na reproduction na extension services kwa wakulima.
Okay, tuanze hapo kwa genetics. Mnafanya nini hasa ukisema mna deal na genes?
Huku Garissa tuko na mifugo mingi tofauti. Tuko na mbuzi karibu milioni 3, tuko na kondoo karibu milioni 2, tuko na ngamia kama 800,000, na pia tuko na ng'ombe kama milioni 1.5 hivi, na tuko na punda pia.
Okay.
So tuko na mifugo tofauti tofauti.
Swala kubwa ambalo linajitokeza hapo ni kuhusiana na ule mnyama kwa nyuma yako anaitwa ngamia. Tuzungumzie ngamia. Ni mnyama aina gani?
So ngamia ni mnyama ambayo anafugwa sana na wafugaji katika kaskazini ya Kenya. Ni mnyama ambayo ako resilient ama ni hardy kwa hizi environment ama hizi climate ambayo tunamlea.
Na wafugaji haswa wale Cushitic communities walikuwa nayo historia ya kukua na ngamia na wanawafuga ili kupata maziwa, wanawatumia kupata nyama, wanauza kupata pesa, na pia wanatumia kuwahamisha kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine wakati ambayo wanatafuta malisho ama wana migrate.
Okay. Inafurahisha, umetaja vizuri sana kuhusiana na nyama na vile vile maziwa, lakini kuna swala ambalo watu wengi hawafahamu sana hapa. Najua kuna breeds ambao wanapatikana. Naomba sana unifafanulie, unitajie hata kama ni breeds tatu na unifafanulie moja ambayo unajua sana iko hapa.
Yeah. Ndani ya Kenya tuko na takriban nadhani ngamia kama milioni 4, na kuna breeds tofauti tofauti, especially kuna Turkana type ya camel, kuna Samburu camel, kuna wale ambayo wako na Pakistani type of camel. Lakini hapa kwa northern region, especially the Somali region areas, ile ngamia ambao wanakuza sana ni the Somali type of camel, ambaye ukicompare na wale wengine hako na frame kubwa, height yake ni refu kuliko zingine, na pia inawekesha nyama vizuri kulingana na zile zingine ambayo zinapatikana area zingine. Northeastern actually imekuwa sehemu muhimu ya kupata hizi ngamia ama genetics. County zingine huwa wanakuja hapa kutafuta breeding bulls ama the cows ili kupeleka area zingine. Wale ngamia ambayo hasa tunawapata Kenya, kuna different breeds depending with ile community ambayo wanawafuga. Ukienda pale Turkana utapata Turkana breeds, ukienda Samburu utapata breeds za Samburu, na ukikuja hizi area Northeastern utapata the Somali breed. Katika ukiangalia size ama quality ya hizi genetics ya hizi mifugo, wale ambao wanakwanga wakubwa ama wanakwanga na ile frame kubwa, wanakwanga the Somali breed ambayo zinapatikana katika kaunti za Garissa, Wajir na Mandera. Na hizi ngamia huwa hata wale the other parts of the county wanakuja huku kuzinunua ili kujaribu kuimprove the camels in the other areas. Tumepata kaunti ya Marsabit imechukua ngamia hapa, Samburu imechukua ngamia hapa, na hata Turkana wamekuja kuchukua hizi ngamia za Somali breed.
Unapozungumza ni kana kwamba kuna jambo tunaita breeding linajitokeza hapo.
Yes.
Zungumzia kidogo kuhusiana na mambo ya breeding, hasa ukitafuta mbinu ya kupata ngamia ambaye atadumu kwa muda mrefu.
Yeah. So katika the culture wa Somali, huwa wanajaribu ku avoid ile inbreeding sana. Dume ku breed na labda msichana yake ama mama ama vitu kama hizo. So ku avoid hiyo breeding ama inbreeding, wanajaribu kufanyanga kitu inaitwa bull exchange programs. Huwa wanaomba dume kutoka area zingine ku improve hizo ngamia zao. So breeding naturally katika Somali community wanaelewa vizuri mambo ya inbreeding na umuhimu ya kutafuta dume ambaye ni afadhali kuliko wale wao ambao wanawatumia kufanya hiyo crossbreeding program.
Okay.
Yeah.
Wakati tunafanya hivyo umetaja kuhusiana na frames. Zile frames ambazo zipo ukilinganisha na Samburu na vile vile Turkana breed, ni kipi ambacho kinawashikilia sana ndio wadumu kwa muda mrefu?
So mostly genetically wanyama wenyewe kuzuia ile inbreeding, vile nimesema wanafanya crossbreeding, so wana maintain ile genetic vigor yao, na in addition to that ni ile maybe the grazing practices ile wao wanafanya, the vegetation type ile wako nayo na ile husbandry practices ile ambayo Wasomali wenyewe wanafanya ndo inaweza kufanya hizi wanyama wanadumu. Ukiangalia wakati wa ukame huwa wako na ile migration ile wanafanyanga mahali ambayo kuna lishe na maji, wanajaribu kununulia hata supplements wakati mwingine. Changamoto ziko wakati wa lean periods, lakini huwa wanajitahidi sana kuhakikisha hao mifugo wao wanadumu.
Okay. Ile masuala ya kama husbandry management, Kama mtaalamu ambaye unafahamu sana, ni kipi ambacho huyu mkulima azingatie ndio aendeleze kazi yake? Najua ni biashara baadaye.
Yeah. So kuna mambo mingi, especially this enclosure practices ya kufuga ngamia katika ranches. Sisi huku area Northeastern bado haijatuingia vizuri, lakini ni jambo ambayo huwa zinafanyika kwingine. Ngamia inawekwa katika ranch, inakula lishe ile iko kwa range na pia inafanyiwa supplementation. Sisi katika I think, I mean, area hii yale mambo ambayo tungezingatia sana ni lishe ya huyu ngamia, mambo ya magonjwa, kuzuia magonjwa na pia management ya the young ones, the neonates. Huwa tunapata mortality sana wakati ambayo wako wachanga kwa sababu ya changamoto kadha wa kadha hapa na pale. So the management of the young stock inakuwa muhimu sana kuensure the herd sizes zina grow over time.
Hapo kwa wale wadogo ambao umetaja wamezaliwa na yule ngamia, management yao pia inakaa very tricky, inahitaji mtu ambaye anaelewa sana.
Yes.
Aeleweje yule mkulima ndio watunze vizuri?
Wakulima wetu wako na ile ujuzi ambayo kwa muda mrefu hawana maisha ingine, maisha yao yote ilikuwa mifugo. Zile ngamia changa huwa the first few weeks inakaa na mama peke yake, atoki kwa mama, ananyonya mama, alafu kuwa huwa wanafungiwa kwa sehemu fulani kwa muda kama mwezi 2, mwezi 3 kabla waanze kufuata ngamia zingine. So mpaka wakomae vizuri wafike kiwango fulani ama wiki kadhaa ndio wanaweza kuachiliwa ku. So wakati wako wachanga kuna magonjwa kidogo kidogo kama navel bleeding, some congenital problems ambayo wanakuanga nazo, na huwa tunawa advise hawa wakulima vile ambayo watatatua hizo shida.
Daktari, swali ambalo linajitokeza hapo ni kuhusiana na ile tunaita breed synchronization. Mnafanyaje ili huyu ngamia wakizaa wazae pamoja?
Synchronization ya conception wakati moja katika ngamia si kitu ambaye tumefanya sana katika Northern Region, but tunajua inafanywa kwa ng'ombe, inafanywa kwa mbuzi ili mifugo yako wazae wakati moja ambayo unataka. So I think ni program ambayo hata sisi tunaweza kuanza kuzingatia. Ile changamoto kubwa ni ile kutrack hizi mifugo kwa sababu ya the too much movement, inakuwa ngumu probably kuweka mahali moja kusynchronize. But siwezi sema it's impossible. It is a possible program that inaweza fanywa huko Northern Region.
Future ambayo umezungumzia ni kana kwamba kuna nafasi kama hiyo kwako kama mtaalam, unaona inaweza fanyika ukijipatia miaka mingapi kutoka sasa?
Ujuzi ya ngamia katika Kenya iko chini sana, hata upande wa utafiti iko chini. Karibuni tuliahidiwa during the parliamentary congress in Wajir, Pastoral Parliamentary Congress, ya kuwa tutakuwa na Research Center for Excellence in Camels. I think itatupatia opportunity ya kuelewa zaidi huyu mnyama anaitwa ngamia. In our research institutions, higher learning institutions, ujuzi na kuelewa ngamia, ugonjwa zake, system zake iko chini sana bado. So bado tuko na hatua za kupiga kabla tufike hiyo kiwango ya kujiita tumekomaa katika hii sekta ya camel breeding.
Sasa umesema uelewevu wa magonjwa bado uko chini, lakini nafasi ni kwako sasa uelimishe watu kupitia runinga ya Citizen. Utueleze zaidi kuhusiana na yale magonjwa ambayo huyu mkulima anakumbana nayo anapofuga ngamia.
Changamoto upande ya magonjwa ya ngamia ni mingi. Hata kuna wakati tumepoteza ngamia wengi sana mwaka wa 2016 hapa Garissa na 2020. Magonjwa mengi huwa zinakuja wakati tuko na above normal rains, mvua iko mingi sana, na wakati kama huo huwa tumetoka kwa msimu wa ukame, so kuna kuanga na sudden temperature change, kuna kuwa na uongezefu wa wale vectors ama hao vidudu wa kusambaza magonjwa kama kupe na some biting flies. So wakati kama huyo ndo huwa tunaonanga ugonjwa ya ngamia inaongezeka, na magonjwa yale ambayo tunaonanga mostly ni ugonjwa za pneumonia cases ya mapafu, either viral ama bacterial.
Tunaonanga magonjwa zinasababishwa na kupe, tuna ugonjwa zinasababishwa na hizi biting flies kama tsetse flies. Ya muhimu sana inakwanga hii ugonjwa inaitwa trypanosomiasis. Tumejaribu ku educate farmers vile kumanage hizi magonjwa. Wao wenyewe huwa wanakwanga first line ya defense magonjwa ikitokea. Huwa wanatujulisha sisi sana wakati ambayo imefika kiwango ambayo inawalemea, lakini first line of defense huwa inakuanga community. Magonjwa kama mange pia inaonekananga wakati wa mvua sana sana, na ugonjwa ambayo inaitwa hemorrhagic septicemia ambayo hatujaielewa sana vile inaenezwa kwa hii area na huwa inasababisha ngamia kukufa. Kuna magonjwa ambayo zinatakana kuchanjwa ngamia kama camelpox. Lakini ile changamoto tuko nayo, camelpox hatupatangi sana katika nchi. Sometimes huwa tunaenda country zingine jirani kuwatafutia wakulima kupata hiyo chanjo. Na tungependelea sana kama idara yetu ambayo inahusika na vaccine production kama ingetia bidii kutafuta pia chanjo za hizi ngamia kwa magonjwa yale ambayo yanatusumbua sana kwa hizi areas.
Okay. Vaccination time, wakati unaangalia, najua kuna timings. Ndio mkulima aelewe anafaa vaccinate, anaangalia ratiba yake na kalenda namna gani.
So kwa wakati huu ile chanjo moja tu tunatumianga kwa ngamia ni moja tunaita black quarter and anthrax, na hiyo huwa tunapea kila miezi 6, so kwa mwaka mara mbili. Ni vizuri unapatia chanjo wakati mifugo afya yao iko mzuri na iko in very good body condition, wakati ambayo hakuna magonjwa ingine kwa hizo sehemu ama kwa wanyama wenyewe. So wakati animals wako healthy ndo tunapenda ama tunaonelea huwa mifugo zipatiwe chanjo. Ile shida tuko nazo na wakulima wetu, na pia vizuri wao wajue, huwa wanakimbilia chanjo wakati kuna wanasikia kwa jirani kuna magonjwa ama mnyama wake pia anapata magonjwa. Chanjo ni kitu ambayo inatakana ujue wakati wa kupatia kwa mifugo wako, kwa wanyama wote, na ile wakati mzuri ambayo inatakana uchanje ni wakati hali ya anga iko mzuri, kuna lishe na body condition ya wanyama pia iko sawa.
Okay. Bado tuna mdogo yule ndama pia vaccination yake inafanyika namna gani? Lakini nianzie kwa maziwa yake, ile colostrum ya kwanza kabisa. Nizungumzie kidogo, ni dakika ngapi anafaa nyonye kabla mamake amwachilie akizaliwa hivyo?
So vile nilisema hapo awali, ndama akizaliwa, ngamia anaachua ndama, hakuna kukamua, ni yeye ananyonya mpaka wiki 3 kupata hiyo colostrum ya kwanza, na ananyonya mpaka huyo ngamia anakomaa, na within the first 3-4 hours huyu ngamia huwa anakuanga amesimama na anatembea na mama yake. So huwa anafungiwa tu karibu mahali, karibu na homestead, anachungwa karibu na nyumbani, hafuati ngamia wengine. Kama kuna changamoto ya lishe hiyo wakati huyo mama ama yule cow anatakana apewe lishe supplement wakati huo ili a maintain huyo ndama. Wakati mingi actually ile mambo ambayo tunaonanga ni ndama zinakufa kwa sababu ya njaa wakizaliwa wakati wa ukame.
Okay.
Hiyo ni mambo ambayo inatupata.
Vaccination yake yule ndama.
So vaccination ya ndama huwa tunaanza baada ya miezi 6, na the same vaccinations ambayo tunafanya kwa wale wanyama wakubwa ndo huwa tunawapatia. Hakuna special vaccinations za ngamia vile nimesema. We have minimal number of vaccines ile ambayo tunapatia ngamia wakati huu kwa nchi.
Okay. Swala lingine ni wakati huyu mama ako na mimba sasa, atunzweje kuanzia kwa vyakula, kuanzia kwa maji na vile vile ile vaccination yake kama kuna tofauti, kwa sababu ako vulnerable wakati huo.
Yes, so katika herd structure wale wanyama ambao wako pregnant kwa herd huwa hakuna tofauti sana katika hii husbandry ya pastoralism. Wote huwa wanaenda pamoja, kama ni kwenda kwa lisho, kama ni kwenda kwa maji, huwa wanaenda pamoja. Hakuna special care huwa wanapewa except maybe for some few enlightened farmers ambayo wakati kuna changamoto ya lishe katika the rangelands mahali ambao wanakula hiyo lisho, huwa wana supplement those female animals, wanawapatia chumvi, Wanapatia wao some concentrates, na pia wao huwa wana control kupe, wanawapiga dawa, ingawa wanafanya kwa mifugo yote, wanawapatia dawa ya minyoo, just general care ya huyo mnyama kuhakikisha hako sawa mpaka azae.
Tofauti ya yule mkulima ambaye anatumia supplements na hizo concentrates na yule ambaye anapeleka tu msituni, ipo wapi hasa kwa afya ya huyu ngamia?
Wale wakati unajua, wakati ambayo lishe iko sawa kama saizi, wakati ambayo baada ya mvua ama wakati wa mvua hakuna changamoto mingi sana upande ya lishe. Wakati tuko na shida sana wakati wa lean periods, during dry period ama drought, ambayo lishe huwa inaenda chini. So kuna wale wakulima ambao wako enlightened, huwa wana supplement hao mifugo na chakula extra ya ile ambayo wanapata kwa range, na tofauti yao ile utaona ni upande wa body condition na pia milk production. Wale ambao wanaweza wana supplement mifugo yao huwa utawapata wana maintain the production ya hiyo maziwa na pia hawadhoofiki compared na wale ambao hawaendi kwa, I mean, hawafanyi hizo supplements. So tofauti yao ni kama usiku na mchana. Wale ambao wamekuwa enlightened, ambao wanafanya supplementation kwa mifugo, mifugo yao iko sawa zaidi kuliko ambao wale hawapati supplements.
Okay, so kwako unahimiza tuende mbinu hiyo, na mtafunza namna gani wakulima?
So huwa tunawafunza na si ati hawafanyi, wanafanya. Labda kuna changamoto zingine tu kama kukosa fedha labda ya kununua hiyo lishe, wakati ambaye hata tuko na ukame, some vulnerable households wale ambayo hawezi fuga, hawezi supplement mifugo yao. Serikali inakwanga na wale wafadhili wetu wanakwanga na program zingine za kusaidia supplementation ya hawa wanyama. Kulikuwa tunanunua this tunaitwa drought range cubes, tunawapatia, tunanunua nyasi, wananunua acacia pods kuwasaidia hawa wakulima. So wale ambao wako na fedha huwa wanajaribu kununua, wale ambao hawajiwezi sana huwa wanasaidiwa.
Wakati namsikiliza yule Hambe akituelezea kuhusiana na ngamia, nilihisi anafahamu sana. Yeye alisema tangu alipozaliwa ameshuhudia ngamia, na baadaye yeye akajipata sasa ni mkurugenzi msimamizi wa mifugo kule Garissa na anaelewa sana. Lakini je, unajua sauti ya ngamia inaitwaje kwa lugha ya Kiswahili? Kwa kondoo tunaita kondoo anamemea, unasikia meme. Lakini huyu ngamia anatoa sauti yake namna gani? Kwa Kiingereza tunaita grunt, Grunt, lakini kwa Kiswahili tunaita mguno, Mguno, ama sasa akifanya kule tunasema anaguna yule ngamia. Bila shaka hapa ni darasani na lugha zote tunahakikisha unapata. Katika Quran, naamini wakati naanzisha kipindi hiki mara ya kwanza nikasema Quran nimeandika sana ikisema Allah aliumba ngamia, angalieni namna Mungu aliumba ngamia. Na akaendeleza kusema kwamba angalia namna aliumba ardhi na mbingu. Bila shaka kwa Biblia vile vile, Biblia inasema kwamba ni rahisi sana kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Bila shaka ngamia ni mnyama ambaye ametajwa kwenye Quran na vile vile kwenye Biblia. Twende mapumzikoni, tukirejea kuna awamu ya pili ya makala hayo kuhusiana na huyu ngamia. Tumesoma kweli na naamini utapata kusikiliza akitaja kuhusiana na kile tunaita value addition au kuongeza dhamani kwa huyu ngamia. Nyama yake atatuelekeza vile vile, atataja nyama inaitwa nyirinyiri. Ni nyama ambayo inapenda sana kule kwa watu wanatoka Garissa, kule Mandera, kule Moyale wanakula sana wakati wa harusi. Usikwende popote, utasikiliza kutoka kwake. Twende mapumzikoni.